Ni ya majini ya kuzimu kabisa, ni ya kichawi. Ndio maana unakuta watu wa aina hiyo hawa kila mara wanaombewa na mapepo, wanaangushwa na nini? Na mapepo. Kwa sababu gani? Wana tabia za mapepo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuokoka tunajitenga na nani?
Shetani.
Na shetani. Kuna wana wa Ibilisi na kuna wana, kuna magugu, si ndio? Wana wa yule na kuna wanani? Wana wa ufalme. Sawa?
Amen.
Mimi wakati ambao sijaokoka kule tulikokuwepo, tulikuwa tunajisikia kuoga, tunaoga hadharani ati kila mmoja akuone. Lakini nilipookoka ni chukizo lile, kwa sababu unapomcha Mungu wewe ni mtu wa heshima, ni mtu wa kumheshimu Mungu. Unamheshimu Mungu wapi? Na watu watajuaje unamheshimu Mungu? Ni katika mwili wako, ni katika tabia zako, ni katika matendo yako.
Yako.
Kwa hiyo wokovu unakuja kukubadilisha, kukufanya wewe kuwa mtakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Ndio maana Mungu anatujengea mbingu mpya, anatujengea nchi mpya na mji mpya kwa ajili ya watakatifu.
Mpya.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, haya mambo unaweza wewe usiyaone au usiyafanye, lakini ukashare humu kwenye mambo ya mitandao. Sisi kanisa hatujifunzi kwa wanadamu, tunajifunza kwa nani?
Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tumepewa haya maandiko yatufundishe tuziondoe tabia za kidunia.
Amen.
Hakutakuwa na maana wewe unatembea na Biblia, unatembea na Biblia, unafundishwa Biblia, Bwana Yesu apewe sifa, lakini huoni yaliyoandikwa kama yanakukataza wewe kufanya. Hata kuna maana gani ya kutembea na Biblia? Ndio maana Waisraeli zile amri 10 waliambiwa watengenezewe kibafta cha kuvaa hapa shingoni na huku mgongoni na hapa mkononi, zile amri 10. Ukikosea, yani ukikosea ushahidi unatembea nao wewe.
Mwenyewe.
Ukikosea nakwambia hapo pameandikwaje? Hapo pameandikwaje? Usizini. Kwa nini? Ndio maana Paulo anafundisha hivi Warumi 2. Anasema wewe mkufunzi wa wajinga, unawafundisha watu usizini, wazini mwenyewe. Na ndivyo walivyo wengi. Wanasema wewe usiyafuatishe matendo yangu, wewe sikiliza ninayokufundisha, mimi lazima niwe kielelezo kwako.
Amina.
Siwezi kukwambia nakwambia usilewe, mimi mwenyewe nalewa. Usizini, mimi mwenyewe nazini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiue, mwenyewe naua. Usigombane, mwenyewe nagombana. Mimi lazima niwe kielelezo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa Kretusi. Lazima uwe. Haya, hebu tuende pengine. Tutazame machukizo. Kumbukumbu la Torati 18. Fungua haraka Kumbukumbu la Torati. Andika kama huna Biblia, andika ukatafuta Biblia kusoma au ukanunue leo hii. Kumbukumbu la Torati mbele ya kitabu cha mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati 18. Angalia walivyoambiwa Israeli. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo. Narudia. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Unajua yale mataifa aliyoambiwa Israeli kule? Wayebusi, Wakanani, Wahivi, Wahiti, Wagirgashi, Waamori. Amen.
Amen.
Amen. Yakiwa mataifa saba ambayo matendo yao ni yapi hao mataifa, na halafu tutaangalia na leo. Je, hayo yapo? Hayapo kwa mataifa leo? Kwa mataifa ni watu gani? Ni watu wasiomjua Mungu. Yaani hawataki kujifunza kwenye Biblia. Na nataka kuambia hawataki. Huwezi kumjua Mungu kama unalikataa neno lake, huwezi kumjua. Sasa tuangalie hayo machukizo. Anasema mstari wa 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Yaani kuwatoa kafara, zile sadaka, dhabihu kwa mashetani, kutoa sadaka kwa ajili ya kupata mali. Unamtoa mtoto kwa hiyo kupata uchawi. Unatoa mtoto ili upate mazindiko, mazindiko ya kiuganga, mazindiko ya ujambazi, mazindiko ya kupata biashara ili uuze zaidi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, leo inafanyika haya?
Ndio.
Sasa hapa nakwambia asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au mwana, maana yake mtoto wa kiume, binti ni mtoto wa kike. Binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Sawa? Kutazama bao mnajua? Kupiga ramli. Wakristo wengi leo wanaitwa Wakristo, lakini wanatazama, wanapiga ramli. Sasa kama ulikuwa unapiga ramli, kama ulikuwa sasa ramli yako ya leo ni maombi. Ramli yako ya leo ni kupiga magoti. Yesu anasema ombeni yote kwa jina langu nami nitafanya.
Amen.
Wapiga ramli wanamtafuta shetani, wanatafuta mizimu, wanaomba wafu, watu waliokufa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Katika Isaya inasema hivi. Fungua Isaya sura ya Isaya 3:19. Isaya 3. Isaya inasema hivi. Oh, sio. Ngoja tuiachane kwanza hiyo. Tumalizie hapa kwanza. Panasema, niendelee kwanza hapo 18. Kumbukumbu la Torati. Panasema sio mtu kutazama bao wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Hawa wote hawa ni kundi moja: kutazama bao, kusihiri, wale waaguzi ndio hawa wasihiri, ndio hawa wabashiri, wale wenye pepo wa utambuzi. Anasema wala mtu alogai kwa kupiga mafundo. Mnajua kwa kupiga mafundo hirizi. Ukimwona mtu wewe umeokoka ni sawa, kuna mtu hajaokoka, kuna ndugu zako hawajaokoka, hawai, lakini wanakuja na watoto wao manyumbani mwako waliookoka, wamevaa, wamefungisha mahirizi, na wewe mwambie sitamkamata mwanao, vunja kwanza hiyo.
Amina.
Kata hiyo, kama uwezi ondoka naye. Wewe unamleta mpaka nyumbani, unalala naye, unacheka naye. Wewe huoni huyo anakuletea machukizo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamwogopa kwa sababu ni ndugu yako. Unamwogopa kwa sababu ni mama. Unamwogopa kwa sababu ni mtoto wako wewe. Usipoikemea ile roho itakusumbua.
Amen.
Itakusumbua. Bwana Yesu apewe sifa.
Kila mmoja akujue kwamba wewe msimamo wako ni nini. Kila mmoja ajue ibada yako wewe. Kila mmoja ajue Mungu wako wewe. Kila mmoja ajue umeokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema ukinionea haya, naye atakuonea haya. Mtu hawezi kuingia ndani anacheza na watoto wako, ana maisha kwa kiunoni, yako kwenye mikono. Haiwezekani. Mwambie hawezi kuingia hapa ndani bila kuondoa hilo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema wala mtu apandishaye pepo. Usio urafiki na watu wanaopandisha nini?
Mapepo.
Anayepandisha pepo. Asiwepo mtu anayepandisha pepo. Anasema wala mchawi. Haitakiwi katika watu wa Mungu kuwepo na mchawi.
Amina.
Wala mtu aombaye wafu.
Amina.
Pasiwepo katika kanisa watu wanaoomba Amen.
Wafu. Amina.
Tumeambiwa tumwombe nani?
Mungu.
Tumwombe nani?
Yesu.
Sasa unaendelea kuomba wafu. Yaani huyu mtu aliyekufa alikuwa mchawi, alikuwa mlevi, alikuwa msherati, alikuwa mwizi, alikuwa mwabudu sanamu, alikuwa mgomvi, alikuwa mtukanaji. Eti akifa wewe unamfanya Mungu. Eh? Ndio maana watu wanapoenda kule makaburini, yale maroho, zile tabia zilizokuwa ndani ya yule mtu ambao watu wanapigia magoti kwenda kuo zinaingia. Kwa hiyo watu wanaoomba wafu, watu wanaofanya ibada za marehemu wanaenda yaani wanashirikiana na zile roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tabia na mwenendo wa yule marehemu unakuwa kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Unaombaje wafu? Mungu amesema nani wa kumuomba?
Yeye.
Yesu anasema tumuombe yeye. Unajua kwa nini alifufuka? Eh? Kwa nini alifufuka? Asingefufuka wangefanya kaburi lake ibada. Na ndio maana mpaka leo watu wanadanganyika hapa Tanzania, wanaenda Israeli, wakifika kuonyeshwa kaburi kule, eti na wenyewe wanapiga magoti kwenye kaburi. Uone wanafanywa ibada ya wafu.
Ndio.
Yesu kwenye kaburi alishafanyaje?
Alishaondoka.
Alishatoka. Yeye ni roho anayeombwa na kila mwanadamu.
Amina.
Amen.
Kwa sababu si wote wanaweza kufika Israeli. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema Mungu ni roho.
Amen.
Na mwabudu yapaswa kuabudu katika roho Hafungwi mahali pamoja.
Na kweli. Amen.
Lakini leo watu wanadanganya tena, nakwambia inazaniwa hapa ilikuwa kaburi la Yesu. Sasa kama inazaniwa, wewe unabebaje imani kama ni hapo? Wanaenda kufanya utalii, wanawadanganya watu, tumeenda kwenye kaburi la Yesu. Kaburi gani itakaa miaka 2000? Miaka 2000 kaburi gani? Ndio maana wanakuambia hapa inazaniwa, hapa inazaniwa, hapa inazaniwa, hapa inazaniwa. Maana Waisraeli walihama miji yao zaidi ya mara ngapi sijui. Ndio maana hata leo ule mji wanaoishi sio wamekaa mataifa pale. Hata hekalu walijenga Sulemani halipo. Wamelibomoa, wameweka msikiti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi Mungu wetu ni Mungu anayeabudiwa na kila mmoja.
Mmoja.
Hayuko mahali fulani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anachukia kuomba wafu.
Amen.
Mwambie jirani yako usiombe wafu. Kwa sababu kwanza ni ujinga. Hivyo mtu uliye hai utaenda kumwomba aliyekufa. Alafu bahati mbaya sasa hayupo, yani amezikwa kaburini na huko ameshaoza. Kwani jamani, mtu anakaa kaburini? Mtu anakaa kaburini?
Hapana.
Eh? Kaburi ni kwa ajili ya mtu?
Hapana.
Kaburi ni kwa ajili ya nani?
Na mizoga.
Si mzoga wa mtu?
Ndio.
Hivi ukifukua pale unamkuta mtu pale?
Hapana.
Yesu aliwaambia Mafarisayo, nyinyi wanafiki. Mko kama makaburi. Kwa ndani imejaa mifupa na uchafu, alafu kwa nje.
Yamepakwa chokaa. Kwa hiyo mtu ambaye hana wokovu hana tofauti na kaburi, sababu kaburi inapendeza nje, lakini ndani kuna mifupa, na Yesu anasema kuna uchafu na mifupa ya wafu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana akasema waache wafu wazike wafu wao.
Amen.
Sasa na wewe umeokoka, unajua kuokoka ni hivi, ulikuwa mfu kiroho, umehuishwa sasa, umekuwa hai. Hii utasoma Efeso sura ya 2 mstari wa 1 kwa wakati wako. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona sasa Kumbukumbu la Torati inavyosema kwamba pasionekane mtu anaye kwenda kujifunza kutenda mfano wa machukizo ya mataifa yale. Jamani, leo hawako watu wanaopiga ramli?
Wapo.
Hawako wanaotazama nyota?
Wapo.
Hawako wanaotazama viganja?
Wapo.
Hawako wanaotazama bao?
Wapo.
Yaani kuna mtu ukienda kuna ubao unaweka pale, alafu unakuta yaani hakuna maandishi yoyote, au wengine wanaandika, alafu anakutafsiria hapa kimekwenda kimekwenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakutana na mtu njiani, mnasalimiana, hebu kiganja chako unampa, alafu anaanza kukemea, mwambie usiniambukizie mambo ya kichawi. Maana kuna wengine wanakuagulia kupitia nini? Kiganja. Mwingine anatembea na kioo. Kioo. Anakwambia hebu angalia. Alafu ukiangalia yeye anakuambia mambo ya kwako, au anakubandika kile kioo hivi, alafu anaeleza mambo. Wewe uko hivi, wewe nyota yako imeibiwa, wewe nyota yako imefanywaje, wewe nyota yako. Sisi tunafuata mambo ya nyota sisi.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia hii. Angalia sasa na kurudisha kwa Isaya. Isaya 47. Fungua Isaya 47. Angalia mstari wa 22. 47 Isaya. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 47. Mstari wa 12 mpaka wa 13. Unasema tumeiona?
Amen.
Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida. Hakuna faida kwa uchawi. Labda utaweza kushinda. Hakuna ushindi kwa uchawi. 13. Umechoka kwa wingi wa na ni kweli wachawi wachovu. Wakiona wachawi wamechoka. Nenda kwa vijijini utawaona. Haleluya.
Amen.
Wanakaa vinyumba vibaya, yani wamechoka. Wana macho mekundu. Wamechoka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kwa mchawi huna ushindi. Ni kushindwa.
Amina.
Anasema umechoka kwa wingi wa uchawi wako. Basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Unaona? Siku ya hasira ya Bwana, siku ya ghadhabu ya Bwana, wewe unafikiri utamkimbilia mchawi atakusaidia? Haleluya!
Amen.
Ndio maana mara nyingi walokole mara nyingi ni watu ambao wamepata shida kwa wachawi, wamepata shida kwa waganga. Sasa kama ngoja sasa tumkimbilie kwanza Yesu, ndio sasa wanapata amani. Haleluya.
Amen.
Sasa na ukija kwa Yesu sasa tulia.
Wamezidisha makaburi mengi. Lakini sasa kuja kwa Yesu, sikilize Bwana Yesu sasa aponye maisha yako.
Amen.
Sikilize Bwana Yesu atengeneze maisha yako.
Amen.
Sikilize Bwana Yesu ufurahi na maisha yako. Uione afya kwa watoto wako. Uone afya katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo ndio maana tunalala usingizi mtamu kabisa. Wachawi wametutesa bwana.
Sana.
Uko ndani ya nyumba wewe unasema umelala, anakuchimbisha makaburi usiku bila wewe kujua. Anakutongoza mchana mkataa, anakuingilia usiku bila wewe kujua. Unafika mabega yanachoka, kumbe umebebeshwa mizigo. Kuna watu wanapita humu toka Mbamba Bay mpaka Mwanza huko, wanapitisha na mizigo huko kama watumwa wa Waarabu. Lakini ukija kwa Yesu unapumzishwa.
Amen.
Unapumzishwa. Kwa Yesu unarudishwa ujana wako kama ulivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, hebu tutazame machukizo mengine. Ile Kumbukumbu la Torati hatukumaliza. Kwa hiyo niwamalizie kipengele cha mwisho pale. Ni 9 mpaka 14. Kuna kipengele pale Kumbukumbu la Torati ile hatukumaliza. Ni vizuri tumalize. Tulisoma mpaka aya ya 12, 11. 12 inasema kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Umesikia hapo sasa? Mtu atendaye hayo, mtu anayefanyaje? Anayeroga, anayetazama nyota, anayetazama falaki, mtu anayepandisha pepo, mtu anayeenda kuomba wafu. Ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu, familia zetu bado ziko kwenye kuomba wafu. Wewe usishikamane nao, wala wasikushawishi wakisema basi kwa sababu wewe umeokoka basi tupatie hela. Usitoe hela yako, usitoe chochote, usitoe sahani yako, usitoe sufuria yako, usitoe chombo chako. Mimi mambo hayo siyashiriki, nitachukuaje vyombo vyangu?
Amina.
Kwa sababu usipoenda wewe, vikienda vyombo vyako umeenda. Haleluya.
Amen.
40 kwamba 40 ya baba, 40 ya nani? Sisi hatuna 40. Mtu akishakufa ile siku tatu zikishapita basi. 40 ya nini? Kwani mtu anakufa mara mbili? Mtu anakufa mara ngapi?
Moja.
Mara moja. Maana ya matanga ni ule msiba marehemu akiwa bado juu hajazikwa. Wanasema watu wamekalia matanga, maana yake mwili bado uko wapi?
Moja.
Uko juu, bado haujazikwa chini. Ukishazikwa msiba umefanya nini?
Umeisha.
Umeisha. Hakuna matanga pale tena. Hakuna kuomboleza pale tena. Hakuna kulia tena pale. Sasa unarudi siku 40, wanashikilia siku 40. Musa alifunga siku 40. Wanashikilia siku 40, Yesu alifunga siku 40. Wanashikilia siku 40, Yakobo baba yake, baba wa Israeli aliombolezewa siku 40. Sasa wao waliombolezewa siku 40, mwili uko wapi?
Hujazika.
Bado hajazikwa.
Ndiyo.
Akiombolezewa Yakobo wakati amekufa kule Misri kwa mtoto wake Yusufu yule waziri mkuu, kwa heshima ya waziri mkuu, baba wa waziri mkuu amekufa. Na ndio maana nchi leo hata kama waziri mkuu amefiwa na baba yake au na mama yake, kwamba msiba wake ule ni mkubwa, kwamba unasimamishwa hata siku kadhaa ili marafiki zake wenzie wa nje waje kumfariji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kule Misri waliomboleza siku 40.
Amen.
Msiba bado uko wapi? Misri, kwa sababu Yakobo hakuzikwa Misri, alizikwa Kanaani kule. Kwa hiyo siku 40 zilikuwa ni Misri, lakini walipofika tena kule Kanaani, Yakobo tena bado maiti bado iko juu, waliomboleza siku 70. Ndio maana zamani Wanyakyusa walikuwa wanaomboleza misiba mwaka mzima, kila atakayekuja anatoa ng'ombe, kila atakayekuja. Serikali ikasema nyinyi mnafilisi sasa, ikakataza. Haleluya.
Amen.
Yaani yule anayefarijiwa akitoka pale na mimba nyingine.
Akasema sasa, mbona hamtafanya kazi? Kama ndio kuomboleza siku zote, kazi hamtafanya?
Hautafanyika.
Tuwe na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukishazika basi.
Basi.
Usirudi ukasema baba yangu, yaani baba yako akifa huna baba tena. Sawa? Mume akifa huna mume. Sasa unabaki kulia, wewe kulia, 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 kulia. Wewe Biblia inasema mtu anafungwa mume wake akiwa hai. Akifa yuko huru kuolewa na mtu mwingine yoyote. Hata unajizuia hata kuolewa, inamlilia mume wangu. Wewe una mume wewe. Mume ni yule akiwa yuko hai.
Hai.
Mke ni yule akiwa yuko hai.
Hai.
Baba ni yule akiwa yuko hai.
Hai.
Mama ni yule ambaye yuko hai.
Hai.
Mtoto wako ni yule akiwa yuko hai.
Hai.
Akisha kufa amekufa huyo, harudi tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Unakuta wengine mkienda kwenye misiba ya ndugu zenu na jamaa wengine, unakuta mnalia, kumbe uliko ile msiba. Unakumbuka marehemu wako. Biblia inatuambia tukumbuke marehemu sisi.
Hapana.
Ukikumbuka hivyo bado unatembea na ibada za wafu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafanya matendo ya mataifa ambayo ni machukizo. Wakati mwingine hata wewe unayetoa machozi sana hana uhusiano wa karibu sana na wewe, yaani ni ndugu la mbalimbali, lakini unalia la. Amekumbuka. Usikumbuke marehemu bwana. Mkumbuke nani? Yesu ndiye yuko hai. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, machukizo mengine, Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo mbele yako, sura ya 22. Hapa nitaunganisha na kitabu cha Kutoka 40:28. Kwa hiyo tusome kwanza hii Kumbukumbu 22:5. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuyajue machukizo. Mstari wa 5 nasema Kumbukumbu 22:5. Kumbukumbu 22 aya ya 5 au mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sawa?
Amen.
Unaona machukizo haya? Kwamba mwanamke avae mavazi yampasayo mwanamke, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, asichukue mavazi ya jinsia ya kiume akaeleka kwenye jinsia ya kike. Na baadhi yenu mnafanyaga hivyo, mnavaaga suruali. Sasa angalia kituko, na mwanaume naye sasa aleta gauni avae. Hivi mwanaume akivaa kigauni sinakuwa kituko?
Sana.
Eh?
Kweli.
Sana.
Nauliza swali, mwanaume akivaa gauni si kituko? Mwanaume akivaa sidiria si kituko? Eh? Si kituko?
Ndiyo.
Mwanaume akivaa sketi si kituko?
Ndiyo.
Na ndo kituko hicho hicho mwanamke ukivaa suruali. Alafu sikilizeni, mwanamke anavaa suruali na yeye, muniangalie sasa. Nafundisha sasa kwa matendo. Muniangalie. Mwaiona suruali yangu?
Amen.
Inafurahi, mwaiona ifurahi?
Amina.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini ifurahi? Mwanamke akivaa furahi hapa inamsaidia nini? Suruali, tuseme ukweli. Suruali kwa mwanamke na furahi inamsaidiaje ile furahi?
Haisaidii.
Eh?
Haisaidii.
Kwa nini? Kwa sababu furaizi ni mlango wa dharura. Kwa mwanaume anapopata haja, anapata mlango wa dharura, aweze kufungua furaizi na kujisaidia.
Amina.
Ninafundisha kwa utu uzima sasa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mwili wa mwanaume ni mwili wa kuinuka na mwili wa mwanamke ni mwili wa kulala. Kwa hiyo mwanamke amepewa sketi, Akiwa anapanua nini? Anapanua sketi yake. Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwani mwanamke atafungua furahi?
Amen.
Wewe unavaa suruali ya maana gani? Niambie, maana ya mwanamke kuvaa suruali. Lengo la kuvaa suruali mwanamke ni nini? Ni nini? Ni nini? Sababu nyingine ya mwanamke kuvaa suruali, kutokuvaa suruali, kuvaa ile sketi iachane. Maana yake ni kwamba Mungu amemuumba mwanamke na mwanaume tofauti. Ndio maana wanawake wengi wanasumbuliwa na magonjwa ya tumbo. Ndio maana wanawake wengi kansa ya tumbo. Ndio maana wanawake wengi wana shida kwenye kizazi mara nyingi. Kwa sababu gani? Mwili wao badala ya kupumua, badala ya umebanwa, amevaa underwear, amevaa skin tight, amevaa suruali. Sasa utapumuaje? Eh? Alafu mwanamke ni mtu ni Mungu amemwekea ni mtu wa kuzaa. Sababu kubwa ni kwamba hivi mwili wake usio unabanwa, ili kwamba awe anajaza hips kwenye mwili, ili wakati wa uzazi awe anasukuma vizuri mtoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana wazungu hawawezi kuzungumza wao, wameanza kuvalisha suruali toka wadogo, wana vitako vimekaa hivi, hawana misuli, hawana muscles za kutosha. Ndio maana hawana nguvu za kuzaa. Ndio maana Waisraeli, mfalme Farao alipowaambia kule Misri kwamba wale wakunga waweze kuua wale wanawake wa Kiisraeli wanapoenda kujifungua, lakini maandiko yanasema wale wakunga wanasema kabla sisi hatujafika tumekuta wameshajifungua. Kwa nini? Walikuwa wana nguvu. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wana nini?
Ana
Walikuwa wana nguvu. Miili yao ilikuwa haivai suruali. Sikiliza, kiuno cha mwanamke na mwanaume, cha mwanaume kimefinywa kwa ajili ya suruali. Sasa wewe ukifinya kiuno kinazuia, kinapunguza ile misuli ya mwili, inakuwa nyembamba. Ndio maana wazungu wanajipatia udokta bingwa kuzalisha kwa kisu, ni kwa sababu wake zao hawana nguvu ya kuzaa. Mwafrika hiyo desturi hatukuwa nayo, lakini miaka hii imeingilia, mnaanza kuvalisha mtoto kuanzia suruali kuanzia wapi? Inamfinya kiuno. Hapa amesema mwanamume asivae mavazi yampasayo, wala mwanamke asivae mavazi yampasayo.
Mwanamke. Mwanaume.
Kila afanyaye hivyo ni machukizo kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa ukivaa suruali wewe ni chukizo. Sawa?
Amina.
Wengine wanafanyaje? Eti anavaa suruali kwa ndani, anafunika kama mpaka chini. Kwani wewe unamficha mwanadamu? Kwani Mungu haoni kama umevaa suruali?
Anaona.
Eh? Sitaki kuona mwanamke anavaa suruali kanisani.
Amen.
Yaani siku zako zote usivae suruali, unakuwa chukizo kwa Bwana. Wengine wanasema mbona kuna baridi? Kwani Israeli hakuna baridi? Israeli hakuna baridi?
Upo.
Ile ni nchi ya milima milima, kuna baridi, lakini hawakuvaa suruali wala kutoboa masikio yao. Ni machukizo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Unajua sababu ya kuvaa suruali mwanamke? Mtaalamu mmoja kule Marekani alisema hivi, ambaye ndiye aliyebuni kuwashonea wanawake wengi kuvaa suruali, alisema hivi, mwanamke apate fursa ya kumtongoza mwanaume. Na ni kweli, ukivaa suruali ndio unamvuta mwanaume akutongoza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwanaume anavutika kwa mwanamke kutokana na mazingira aliyonayo. Ndio maana mwanaume yote akipishana na mwanamke, akimwangalia mpaka lazima ageuke kwanza. Unajua kwa nini ageuke? Hata kuangalia. Hata kuangalia kwamba ana mafika kiasi gani.
Sasa umevaa suruali, hata suruali umevaa si imebana, si ndio? Kwa hiyo hips zako zote zimetoka wapi? Kwa ule mwili wa ndani ulijificha unafuta kutoka wapi? Na mwanaume ndio anapenda sasa hivyo. Haleluya. Ah, kembamba lakini da box lake bana. Huyu ananifaa huyu. Dhambi ile, chukizo la tamaa, tamaa ya macho umeshafanyaje? Tamaa na kiburi cha macho imeshafanyaje?
Shaingia.
Kimeshaingia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani unamtongozesha mwanaume kwa nguvu kulingana na maumbile yako yako wazi. Je, kufanya hivyo kwa mtu wa Mungu ni sahihi? Ni sawa? Ni chukizo.
Hapana.
Ni chukizo. Huwezi kuvaa suruali mwanamke. Ni sawa sawa na mwanaume akivaa gauni, akivaa sketi, akivaa sidiria. Ni sawa sawa na mwanaume akisuka. Ni aibu. Ni chukizo. Kwa hiyo haya ninayokufundisha haya, kama wewe ni Mkristo, wewe mtu wa Mungu, yaani Mungu anarekodi mwenendo wako siku ya kufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale mambo ambayo ulikuwa unaifanya kwa siri yanawekwa.
Wazi.
Hadharani.
Kwa hiyo ni bora kuyaacha mapema kuliko kujifichia nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatembea wakati mwingine kwenye mabasi huko, kwenda kuchimba dawa, mwanamke amevaa suruali. Wanaume wanasimama pale, wanajisaidia, wanamaliza. Lakini avue tena yote. Sasa ya nini amevaa? Lakini ukivaa sketi unakwenda tu wow. Hey! Hupati shida. Ndio sababu hiyo hata mwanaume akiwa pale unafunika tu hivi. Unachukua kanga yako, kitenge chako, unafunika kama unapiga ramli, mambo yanaenda. Haleluya. Tunamfanya Mungu hana nini?
Akili.
Hana akili. Usimshoneshe mwanao nguo za kiume, nguo za suruali za aina ya kiume usimshoneshe. Nguo za kiume ni special kwa ajili ya, na nguo za kike special kwa ajili ya.
Wanaume. Kabisa.
Lakini leo unakuta na wanaume wanavaa nguo za kike na wanawake wanavaa nguo za kiume, na waliokuwa wanaambukizana nguo, mitindo ya nguo hiyo, historia inayosema waliokuambukizana nguo hizo ni makahaba.
Kweli.
Mwanamke kahaba anavaa nguo za mwanaume, za mwanaume.
Mwanaume.
Mwanaume kahaba anavaa nguo za nani? Za mwanamke. Halafu roho ikaumbika ikaumbika ikazoeleka. Ilianzia wapi? Kwenye makasino, kwenye Hollywood huko. Halafu baadaye yanatokeza kwenye watu wa kawaida. Halafu na sisi tunaiga. Na Biblia inasema msiige ubaya, ige nini?
Mema.
Wema. Tuushinde ubaya kwa nini? Kwa wema.
Wema.
Wewe umeokoka, unavaa suruali mwanaume mwanamke kweli? Eh? Hata nikuambie, suruali walikuwa wanavaa kina nani? Kutoka 28:40. 28:40. Kutoka, andika
Kutoka 28:40.
mstari wa 40, Kutoka 28 mstari wa 40. Hili lilikuwa ni vazi la wanaume, ndio walikuwa wanavaa wale walikuwa wanaingia patakatifu kwa Bwana. Ndio maana hata kina Haruni na uzao wake ambao ni makuhani, Mungu aliwaambia wavae suruali. Angalia mstari wa 40 unasema, kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe uwafanyie mishipi yaani ile mikanda, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka katika kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani Ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Kiunoni mpaka mapaja yanaishia hapa. Hapa ndio mapaja yanapofanyaje? Yanapoishia. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sasa waliambiwa wanawake wavae suruali hapa? Ni wanaume. Mbali ya kuvaa ile kanzu, maana kanzu haina kizuizi, bali wavae nini kwa ndani? Suruali ya kufunika tupu zao, kwa sababu ilikuwa makuhani walikuwa wakienda hekaluni kule katika kuabudisha kule, kama amefanya dhambi si anakufa. Sasa akifa hakuna mtu kuingia kule kumfuata. Kuhani akifa kule patakatifu pale, akifa pale hakuna mtu kumfuata kule, alikuwa anafungwa mnyororo huu. Na akiwa kule, akikaa kule, kama naomba, kama anafanyaje, akikaa lazima pale dakika 10 au dakika 20 anatikisa mguu namna hii, ili ule mnyororo aliofungiwa uwe unalia. Ukisikia watu wanashangilia nje, yuko hai. Yaani wanasema kwamba maombi yetu Mungu atayasikia. Lakini akikaa pale kwenye kiti kimya, nusu saa, saa nzima, wanavuta ule mnyororo, wanatikisa, wanakuta kimya, wanajua huyu mtu amefanya nini?
Amekufa.
Ameuawa. Yaani ameingia pale na dhambi, kwa hiyo ameuawa. Kwa hiyo Waisraeli wote wanalia toba, maana yake dhambi zao haziwezi kufanyaje? Maana kazi ya kuhani kuwapatanisha watu na Mungu. Sasa walikuwa wanavuta ule mnyororo. Sasa wakati wa kuvuta sasa, sawa, kama angekuwa amevaa kanzu peke yake, wakati wa kuvuta kanzu zinapanda juu, kwa hiyo watu walikuwa wanaona nini? Tupu yake. Ndio maana Mungu ameweka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa suruali zinazovaliwa leo zinabana maungo yao, hata kama haibani, lakini kwa maandiko haya yanasema ni machukizo. Nani hapa anapenda kumchukiza Mungu? Eh? Eh? Sema kwa sauti kama wewe unapenda, kama una nguvu ya kusema mimi naweza kumchukiza Mungu, sema. Sema. Kwa hiyo hao wanaoyafanya hayo, Biblia imetuambia tusijifunze mfano wa machukizo wa mataifa, si ndio? Eh?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa kama uko kanisani, kama umeokoka, kama wewe ni Mkristo, halafu ulifuate neno la Mungu, hubadiliki, kuna maana ya wewe kuwa Mkristo wewe?
Amen.
Kwa maana ya wewe kuwa kufanya ibada. Unafanyaje ibada leo hapa tunakuwa umevaa vizuri, lakini kwa mitaani unafanyaje? Mitaani unabadilika. Wengine wakija kanisani wanafuta rangi za midomo. Wanafuta. Lakini siku zingine yupo vile vile kama changudoa. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, leo tunaongea hivi kama ni utani. Tunaongea hivi kama ni mzaha. Kama ni neno halina maana. Lakini mimi kazi yangu ni kufundishe wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kazi yangu ni kufanya nini? Nikufundishe wewe. Na wewe jukumu lako kusikiliza, kushika na kutenda. Lakini jukumu lako kusikiliza, kutokushika na kutokutenda. Hayo majukumu hulazimishi. Ni mwenyewe ukipenda.
Amen.
Mimi kazi yangu si kukulazimisha. Mimi kazi yangu kukufundisha, kukufunulia akili, kukupatia ufahamu, kukupatia uelewa. Jukumu lako wewe kama hii njia inayoambiwa ni bora ama la. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ya mwisho na kumalizia. Mathayo 13 tulitoka kule. Mathayo 13. Andika huo mstari wa muhimu sana. Mathayo 13. Mathayo 13.
Anasema anzia 39 mpaka 42, 43. 39 anasema yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia. Mwambie jirani yako, mwisho wa dunia ndio mavuno ya Mungu. Sema kwa sauti, mwambie mwisho wa dunia ndio mavuno ya Mungu.
Mwisho wa dunia ndio mavuno ya Mungu.
Wewe unavuna sasa? Mungu anavuna mwisho wa dunia. Haleluya.
Amen.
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 Sikiliza, Biblia inasema na wale wavunao ni malaika. 40. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Kama magugu shambani kule, yule mkulima anafanyaje? Anayakusanya na kuyachoma wapi? Kwenye moto. Amen.
Amen.
Aidha, wakati anapoandaa kulima shamba, anapolima shamba anakwatua, anafyeka ile magugu, si ndio? Anafyeka ile magugu, anayachoma moto ili shamba liwe leupe aweze kulima. Akishalima, akishapanda mbegu zake, mazao yanapoanza kuota, anapita tena kufanyaje? Kupalilia. Anatoa nini? Anatoa magugu, yani yale manyasi, anayachoma kule. Lakini baadaye tena akishavuna, anapotaka tena kuja kulima tena, anaondoa tena yale magugu, anasafisha shamba ili aweze kulima pazuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Yesu anatumia mfano huo kwamba hivi magugu ni wana wa uovu. Haleluya.
Amen.
Hawa wafanyayo mambo hayo na machukizo, hao ndio malaika wa Bwana Yesu. Sasa wakati wa mavuno, wakati wa kuchukua kanisa duniani, kabla atatuma malaika pande zote za dunia, wataenda kaskazini, magharibi, kusini, mashariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenda kuangalia watu wale wateule watakatifu. Sasa na si kwamba wanaenda tu, wana orodha ya kila mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anafika anakuta jina la John. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini huyo John wamemwona.
Amen.
Huyo John wamemwona, lakini uakisi anaoakisi sasa. Sawa, John wamemwona, lakini matendo yake, mwenendo wake. Sasa siku malaika wanakuja, wanakukuta wewe mwanamke umevaa suruali. Wanakukuta wewe mwanamke umepaka mashedo yale marangi meusi na kwenye mdomo, anajua huyu si wa kwetu, huyu ni Misri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakupita. Kama mnakumbuka, Israeli waliambiwa katika wokovu wao, waliambiwa wapake damu kwenye nini?
Milango.
Kwenye milango ya nyumba zao. Maandiko yanasema malaika, kulikuwa na malaika wawili. Kulikuwa kuna malaika mwangamizi na malaika mwokozi. Hata malaika mwangamizi wa upande wa Israeli akipita, akiona damu, hiyo nyumba hagusi. Haleluya.
Amen.
Na Mungu mwenyewe sasa akipita, akiona alama ya damu, anajua hawa ni Waisraeli. Lakini hata kama labda Misri alipata kusikia hiyo siri kwamba kumbe ukipaka damu, yani kama Misri atakuwa alipaka damu atakuwa amepona. Kwa hiyo anapita kuangalia nyumba za Wamisri zote zilikuwa hazina nini? Hazina damu kwenye milango. Alikuwa anaua mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mzaliwa wa kwanza wa wanyama. Sababu moja ni kwamba wao siku wanapolia msiba asubuhi, sawa, ili Israeli wale watoke kiulaini.
Urahisi.
Ndicho Mungu alichokifanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa siri hii watu hawajui ni kwamba hivi huo mwisho wa dunia, ndio maana nasema siku ile hakuna ajuaye saa wala siku wala saa. Bwana atatuma malaika wake watakatifu wakaweza sasa kuvuna Mavuno yake, maana mavuno yake tayari yameshakomaa, yaani wale watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wanapita wanachukua watakatifu wao, wanachukua watakatifu wao, wanachukua watakatifu.
Amen.
Hata kuna mtu atashtukia tu haupo. Ukiwa huna matendo ya haki, ukiwa huna matendo ya utakatifu, ukiwa huonyeshi sura ya kulifuata neno, sura ya kulitii neno, utaachwa. Alafu umekaa kanisani miaka 50, umekaa kanisani miaka 60, umekaa kanisani miaka 40, umekaa kanisani miaka 20, alafu unajikuta siku unafanyaje?
Umeachwa.
Ndio maana Yesu anasema, ngoja niendelee, sio maneno yangu haya. Anasema kule mstari wa 40, basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi. Naomba unielewe. Anaposema hivi, atatuma malaika wake katika ufalme wake. Amen.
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 Sasa mnajua ufalme wake ni katika kanisa. Kwa hiyo cha kwanza ataondoa machukizo kwanza. Haleluya.
Amen.
Nirudie. 41. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote. Tumefundishana machukizo. Hata kwenye ufalme wake. Ufalme wake ni upi? Ni kanisa. Kanisa ndio ufalme wa Mungu. Kanisa ndio watu wa Kristo ambao ndio wanaomtukuza hapa duniani. Sasa kabla ataangalia ndani ya kanisa wale wafanyayo machukizo na uongo. Ufunuo imesema ndani yake chochote kilicho kinyonge hakitaingia, wale wafanyao machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usiwe chukizo, ondoa machukizo, ondoa machukizo, ondoa machukizo.
Amen.
Usiwe chukizo kwa Bwana. Bwana atatuma malaika, Bwana atapita. Akiona machukizo unachukuliwa. Hapa chini anasema 42, anasema na kuwatupa katika tanuri ya moto. Ndio kule Ufunuo, ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Anasema na kuwatupa katika tanuri ya moto, ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa nini kusaga meno? Ndipo kutakuwa kilio na kusaga meno, kwa sababu watu walikuwa ndani ya kanisa, lakini ndani ya kanisa walikuwa ni watu wachukizao, wenye machukizo. Sasa yale machukizo Bwana ameyaondoa, anayapeleka kwenye tanuru la moto. Sasa kilio cha kusaga meno hivi, amekaa kanisani miaka hiyo, ilikuwa inachoma moto. Unachoma moto sababu ulikuwa uko kanisani, ulikuwa unafanya machukizo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upo kanisani, usherati ni wako. Upo kanisani, uongo ni wako. Upo kanisani, ugomvi ni wako. Upo kanisani, wizi ni wako. Upo kanisani, kupanda mbegu za fitina ni wewe. Upo kanisani, usengenyaji ni wewe. Upo kanisani, unawaharibu watu wa Mungu ndani ya kanisa, wanaliacha kanisa. Upo kanisani, wewe ni mzembe, wewe ni mvivu. Upo kanisani, huna bidii, huna juhudi. Upo kanisani, ni mtu wa kuzungumza mabaya, ni mtu wa kusema hata mchungaji vibaya. Lakini upo kanisani unatoa sadaka, unachangia, tunajenga, tunafanya, lakini wewe ni chukizo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bora hizo usingetoa kanisani, ungefanya vya mambo yako, lakini Bwana anataka vitakatifu kutoka kwa watakatifu. Sadaka ya mwenye dhambi huwa ni chukizo kwa Bwana. Kaa kanisani kama mtu wa kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako usije ukawa machukizo, ukalia na kusaga meno. Hakuna faida Kama ni hivyo, tungeitumikia dhambi tutaka na kwamba utakuwa umeshajiandika kwamba potelea mbali, kwa sababu itaenda kuungua moto. Sasa nitumikie dhambi ngazi zote, sio zingine unaziacha, zingine unazifanya. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, ndio maana Biblia inasema kutakuwa na kilio na kusaga
Meno.
Na kusaga meno. Utasaga meno. Meno yanalia sauti keke keke keke. Wewe sasa hivi Mungu ana huruma. Sasa hivi Mungu ana huruma. Sasa hivi ipo huruma ya Bwana. Siku hiyo hakuna huruma. Tubu leo, badilika leo, acha leo, leo. Siku hiyo hakuna huruma. Sasa wewe jichunguze. Yepi machukizo yangu niliyo nayo? Ni yepi machukizo yangu? Ni yepi machukizo yangu? Yaondoe. Haleluya. Mimi nimetumika sehemu ya kuipazia Biblia sauti, lakini haya maneno si yangu mimi. Ni maneno ya Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi wakati mwingine nalala, nakaa, nafikiria, nawaza, yani mpaka natoa machozi mwenyewe. Sawa, napofikiri habari za huo mwisho wa dunia, napofikiri jinsi mateso yatakayompata yule mtu ambaye Mungu atamuona muovu. Tumeletwa kanisani ili tufichwe, ili tupone na ghadhabu na hasira ya Mungu. Na uwezo ukafichwa kama wewe upondeke, kama wewe unyenyekee, kama wewe ubadilike. Haleluya.
Amen.
Ndio maana makanisa ya watu wafundishao kweli na kufanya watu wabadilike katika maisha ya kweli. Siku moja mzungu mmoja alituambia, ambacho kitu mimi nilipata faraja sana. Hata Kenya alikuwa anasema, nyinyi msisikitike kuona kanisani makanisa yetu yana watu wachache. Hata Ulaya huko ni hivyo hivyo, kwa sababu watu wanaipenda mno dunia, na sisi makanisa yetu yanaifukuza sana dhambi, na watu hawapendi kuiachana dhambi, hawapendi. Eti akivaa suruali ndio anajisikia yeye ndio mwanamke fashion duniani. Haleluya.
Amen.
Mwili wako wote upo wapi? Alafu bahati mbaya suruali zenyewe basi ziwe zile za giza kama hii hapa, lakini ni nyembamba laini kama zile za kuogea baharini zile. Sanamu yote unaiona ile, alafu nasema wewe ni mwanamke. Nguo za ndani. Sasa hivi wanawake hawavai nguo kubwa, ni nyinyi tu ndio mnavaa nguo kubwa, lakini unakuta wanawake nguo zao nyingi zinaishia wapi? Hapa. Hapa juu, hapa. Hapa juu, hapa. Maana yote misuli yote iko wapi? Na wewe uliamini unavaa hivyo. Yaani unaandika utupu wako. Wanafikiri utupu ni hapa tu. Utupu si hapa tu. Utupu maana yake ni kuonyesha maumbo ya mtu mzima hadharani wazi. Ndio maana lazima uvae, funika nguo yako ifike chini. Funika nguo zako zivuke kiwiko. Haya ni mapaja ya mkono, haya ni mapaja ya mguu. Funika yafichwe. Mwili wako wewe, mwili wako wewe ni watu wawili tu wanatakiwa wauone. Mungu na wewe mwenyewe. Na wa pili na watatu, kama una mume na kama una mke, kwamba maungo yako mwanamke ya wazi ayaone mume wako, na maungo yako ya wazi mwanaume ayaone nani? Mke wako. Lakini leo unakuta wanaume mmeokoka ndio mnavaa na vipenzi, kikaptula kiko huku, kiko huku kikaptula, kama vile wacheza mpira vibukta vile, unatembelea mitaani, mapaja yako yako wapi?
Yaani mwili wa Mungu unaweka wapi?
Nje.
Unaweka nje mwili wa Mungu. Haya, unapotembea sawa, utafika mahali utakaa kama nilivyokaa. Angalia hii suruali inapanda, si ndio? Kile kikaputula kenyewe kitafanyaje?
Napanda.
Haya, mapaja yako yote hapa. Wewe niweke suruali vizuri. Niangalie, usiogope. Umeona? Sasa kile kikaptula sikilishia humu wakati unatembea, sikimeishia humu, si ndio? Hata unapokaa kinapanda. Yaani kinafinyika hapa pote hapa. Kwa hiyo siri yako iko wapi?
Nje.
Ni sahihi? Kanisa ni sahihi?
Hapana.
Eh?
Sio sahihi.
Angalia tabia ya utakatifu. Sasa shetani akishaona hivi, anakuletea roho ya kutokutii neno la Mungu. Uendelee kuwa hivyo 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 hivyo, unakuwa sugu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa zile roho mbaya za kuingiza kiburi ndio zinaingia. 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 Utaanza kumchukia mchungaji, utamsema mchungaji, na yule naye kazidi. Sawa, mimi nimezidi, lakini ipo siku mimi nitang'aa kama nyota ya asubuhi. Amen. Fanyeni hivi. Simama, simama. Simama, fanya hivi. Haya, mchungulie mwenzako. Joshua, mchungulie mwenzako. Angalia nguo yake imefika wapi. Angalia kama vibega viko wazi havijafunikwa, angalia kitu gani kinaonekana. Yaani unakuwa kama uko uchi. Sababu ya kusema Mungu tu afunike, kwa sababu tunaposimama kuomba tunainua nini?
Mikono.
Tunapoinua mikono, aliyoko mbele anakufanyaje? Aliyoko mbele, aliyoko nyuma yako asifanyaje? Au macho yako yasione vitu vigeni. Yaani macho yako yasiwe yanashangaa kukodolea. Ukivaa kinguo kifupi, kwa hiyo macho ya mtu hayatakuwa kwenye ibada, yatakodolea. Ukumbuke macho ni mafundi kweli kweli. Yaani mahali pakishaona pana vutia vutia, yanakazia pale pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio macho, hata mimi mchungaji huko mbele, nikiona umekaa vibaya, yaani yanatupa pale pale. Ndio macho yalivyo. Ndio maana nasema usivae vibaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili asisababishe macho yangu, macho yako wewe yakawa ni macho yenye kiburi. Maana macho kiburi maana nini? Yaani yanang'ang'ania pale pale. Pako badilisha step na yenyewe na hamu. Si ndivyo alivyo? Yaani bila wewe kubadilisha hayaisikii raha. Kwa nini utakaa kanisani shingo itakuwa iko hii, kuna raha sasa. Sasa macho nataka yaangalie huko, yaangalie huko, si ndio? Mfanye mwenzio awe raha kanisani.
Amen.
Mfanye mwenzio awe huru kanisani. Mfanye mwenzio macho yake yasifanyaje? Yasiblokiwe na chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja mimi nitakuja hapa kanisani. Nitafanya jambo ninyi wote mtalitasi hapa. Na nataka lifanyike hivi. Lakini kile kitaka kufanya, moyo unakuwa mzito kulitekeleza. Maana mfano mwingine haufai mfano unaoielekezea dhambi, si ndio? Unajua mfano aidha uwe tu mfano wa kimaneno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi tumeokolewa ili tumwabudu Na Biblia inasema tuinue nini?
Mungu. Mikono.
Mikono. Na tunamwabudu Mungu kupitia nini? Mdomo. Je, mdomo ukiwa una machukizo? Unainua mikono yako hivi, lakini vidole vyote umepaka rangi na umebandika kucha za bandia. Umepaka rangi ya mdomo, alafu unamwomba nani? Na Mungu akikuchungulia akikuona, anapita. Umeinua mikono yako, kwapa yote iko wapi? Alafu unamwabudu nani? Hivyo unaweza kumwabudu Mungu ukiwa uchi? Unamwabudu Mungu umefunika nini? Mwili. Umevaa.
Hiyo ndiyo heshima, hiyo ndiyo nidhamu, hiyo ndiyo utukufu kwa Bwana. Maana tunapoabudu hapa tulipokusanyika hapa, Biblia inasema Bwana huchunguza chunguza mioyo, anachungulia hapa, naona. Haleluya!
Amen.
Je, wewe unataka Mungu akuchunguliaje? Akuoneje? Akuone huna akili? Akuone umeoza? Eh? Kama Zaburi 14, Bwana akachungulia akachungulia dunia, akaona hakuna mwenye akili hata Wote wamefanyaje?
Moja. Wame
Wote wameoza, hakuna atendaye mema hata.
Moja.
Sasa Mungu atuone hivyo? Hata mmoja kweli asionekane atenda mema, hata mmoja asionekane kwamba ana akili. Akili maana yake ni mtu anayepambanua kujua mema na nini.
Mabaya.
Sasa ina maana wote sisi ni mazezeta, eh? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie ondoa hiyo roho ndani yako, ufanye Mungu akuone vizuri, ufanye Mungu akusifu, akutukuze. Alimtukuza Ayubu. Umemwona mtumishi wangu Ayubu kule nchi ya Usi? Amen.
Amen.
Unataka kumzalisha Bwana au kumwinua?
Muinua.
Eh?
Muinua.
Eh? Hebu tumuinue. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa